Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki, mnaweza keti. Mungu amekuwa mwema. Hii ni Jumapili ya pili. Timotheo alikuwa ni kijana ambaye anataka kujifunza sana neno la Mungu, na akamtia moyo, akamuonyesha njia ambayo inampasa kuenenda. Ndio maana anasema kwamba bali wewe umeyafuata mafundisho yangu. Mafundisho Paulo alikuwa anahubiri ni kuhusu Yesu Kristo. Jinsi Yesu alikuja duniani, akafa, akafufuka, akateseka, akitenda mema. Bwana asifiwe. Na ndiposa akafundisha akasema kwamba mwenendo Paulo alikuwa nao ni ya kunyenyekesha. Mwenendo wa Paulo haikuwa kama ya Wayahudi wengine. Paulo alikuwa hata jina yake ya mbeleni alikuwa anaitwa Saulo, lakini alipobadilika mwenendo wake ilibadilika, akaitwa Paulo, kumaanisha amejinyenyekesha. Bwana asifiwe. Mtu Kristo unapookoka lazima mwenendo wako ubadilike. Kama hapo mbeleni ulikuwa na mambo mengine ambayo hamtukuzi Mungu, sasa mwenendo huu ambao ni kwa Yesu Kristo lazima kuonekana kwamba kuna kitu kipya kimefanyika ndani yako. Kwa hivyo ndio anamwambia Timotheo kwamba bali wewe umeyafuata mafundisho yangu. Maana alikuwa amekufundisha kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, na vile Yesu aliteseka, akafa, lakini akafufuka. Sasa na jinsi sasa Mkristo ambaye amempokea Yesu inampasa kuenenda. Ndiposa pia anasema kwamba Timothy amefuata mwenendo wake. Hallelujah. We should live as an example. Yule Yesu ambaye tunamhubiri lazima tuishi kama vile yeye alivyokuwa duniani. Hallelujah. Na akasema makusudi yangu. Makusudi ya Paulo ni kwamba wengi wampokee Yesu. Makusudi yake alikuwa amekusudia ndani yake kwamba injili isonge mbele. Hallelujah. Kutoka territory moja mpaka nyingine. Ndio maana alikuwa anatoka Samaria, alikuwa anatoka wapi? Kwa Wafilipi, naenda kwa Wakorinto, naenda kwa Warumi. Bwana asifiwe. Alitembea katika nyanda za juu zote huko. Huko kwamba wale Wakristo je, wanaendeleaje katika Yesu? Amen. Alikuwa anawafanyia kitu kinaitwa follow up, anawafuatilia. Je, wamesimama? Je, bado wameokoka? Je, wanafuata ile mienendo alikuwa amefundisha? Je, wamesimama katika Kristo ama tena wamerudi katika zile njia za zamani? Haleluya. Bwana asifiwe. Nasi kama Wakristo wa sasa, Paulo anasema kwamba tuweze kufuata mwenendo wake. Mwenendo wa kwanza, mwenendo wako unapotembea hapa duniani, unapoishi, baada ya mambo yote, lazima uwe na matumaini, lazima uwe na imani ya kwamba umewekewa nini? Taji. Vita ambayo tunapigana tupigane bure. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wakimbiaji unaona wanakimbianga, si wanajua taji imewekwa. Wanakimbia, wanakimbia mpaka wakiona ile kamba, akiishika tu hivi Amen. Na unajua kuna wale wanaangalianga spectators. Kuna watu wanaangalia sana sema, anamalizaje? Akienda kumaliza, unaona, ndio, wanamwekea pressure, anamtia moyo. Haleluya. Kumaanisha hata nasi tuna washuhuda wengi wanatuangalia. Je, tunatembeaje sisi kama Wakristo? Kuna watu huko nje wanakuangalia. Wanajua unaishije, unatembeaje? Je, imani yako umeilinda? Haleluya. Sasa mwaka ulipita, mwaka jana ilipita, mwaka hii imeanza. Imani utailinda mpaka tena mwaka ingine iishe? Haleluya. Hiyo ni swali. Haleluya. Na utalindaje imani? Tulijifunza Jumapili iliyopita kwamba lazima uwe mtu wa kusoma neno, uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa ushirika, uwe mtu wa kushiriki ulicho nacho na wengine. Neno la Mungu ndani yako ulicho nacho shiriki na wengine. Pia hata ile mali Mungu amekubariki na uwezo wako, usimpatie ile ambayo una, ile uko nayo, ile umebarikiwa nayo. Tukasema ni vema kunyosha mkono ambaye imenyoshwa, tena ni rahisi mkono kureceive. Ama namna gani? Lakini mkono ambayo kwa mfuko itapokea. Na pia itatoa kweli peane. Utakuwa na kasi unasikia joto kwa mkono, inasikia joto kwa mfuko. Unasikia starehe tunakaa tu, ni mimi tu, ni mimi tu. And that's the life you live. Bwana asifiwe. So ukibarikiwa, bariki wengine. Haleluya. Na unaponyosha mkono wako hivi, pia utapata mwingine pia ananyosha wake na kukupatia na utachukua, maana hizo ni baraka. Haleluya. Praise the name of the Lord. Sasa unakuta kwamba Paulo anapomtia moyo Timotheo akimwambia umeyafuata mafundisho yangu. Kumbuka ni mtu ambaye alikuwa amejinyenyekesha. Ni mtu ambaye alikuwa anataka sana mambo ya Mungu, kuishi vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu katika uvumilivu, hapo chini imesema kwamba uvumilivu unapitia mambo mengi. Mvumilivu, hata wahenga walisema mvumilivu hula mbivu.
Kwa hivyo usipovumilia utakula ile ambayo haijaiva. Si ni kweli? Na ile ambayo haijaiva unajua ni chungu kwa mdomo. Ile paipai, na ameshaikula paipai. Paipai ambayo haijaiva haina ladha, unasikia ni kali. Lakini ikishaiva unasikia inakuwa tamu, si ndio? Na soft. Kwa hivyo ndio akasema mvumilivu hula mbivu. Sasa ukivumilia, furahia pia. Unajua kitu ambayo ni kichungu, kitu ambayo ni kikali, hata unapokikula unaonanga mtu hata uso inasoma. Unaona? Lakini kama ni tamu, hebu mniangalie jamani, wacha kuwa serious. Lakini kama ni tamu unafanya namna gani? Unafurahia. Au namna gani? Yes, hebu angalia wakati harusi iko mtu akipewa keki. Anakasirikanga? Anafurahia kusema, Akikula ile keki, maana iko na sukari, iko na tamu tamu. Lakini ndimu, ukipea mtu ndimu, utaona uso inakunjana. Na uso ukikunjana unajua kwamba okay, hiyo ndimu ikienda kwa mwili wako kuna mambo itakusaidia. Ni chungu ndio, lakini kuna itamaliza, labda wale wanasayansi wanasema itamaliza homa, Itamaliza malaria, itaosha damu. Tuko pamoja? Sasa unakuta kwamba ni chungu ndio, lakini inamaliza ile ubaya ambayo iko kwa mwili. Na majaribu pia, lakini yanakufanya ukuwe strong in the Lord. Hallelujah. Yanakufanya unakuwa wima, unakuwa shujaa katika Kristo. Bwana asifiwe. Ukiyashinda majaribu, unakuwa shujaa katika Kristo. Na kuna wengi watakuwa na kuangalia, nao watafuata imani, nasema kama fulani alishinda ile jaribu, hata nani nitashinda. Hallelujah. Kwa hivyo vumilia. Unapovumilia kuna wengine dhambi zangu kuanzia leo nimefanyika kuwa kiumbe kipya. Alafu pastor anakuwekea mkono. Hapo umechagua kuishi maisha ya utauwa. Amen. Hey. So salvation you choose. Na hata Yesu alipokufa msalabani alikufa. Si mnaona hata wale mawezi wawili msalabani? Mmoja kulia, mmoja kushoto. Mmoja alimkejeli Yesu akasema, si wewe uliokoa wengine, si hata wewe utuokoe na sisi. Jiokoe. Mwingine akamkemea akamwambia, wewe unasema nini? Uone ni mwenye haki. Na sisi ndio tumekosa. Lakini akaongea pekee akamwambia Yesu, leo hivi unikumbuke katika ufalme wako. Haleluya. Wokovu ni individual, sio group. Ni wewe mwenyewe. Hata Yesu atakapokuja kuja kunyakua kanisa, anakujia mtu as individual. Bwana asifiwe. Vile uliishi, mwenendo wako, vile ulitembea, vile ulimshuhudia Yesu, taji zimewekwa. Ndio ukiona hiyo tunaibanga taji imewekwa tayari, taji ya uzima imewekwa tayari, ni kwa kila mmoja. Hamtawekewa taji nyinyi wote. Sasa hata mfalme anatawalanga ni mmoja. Mfalme anawekewa taji ni mmoja, anaongoza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nayo ukishinda uovu, ukishinda kila kitu ambao kinakuwa pinzani na Kristo, ukishinda hiyo majaribu, utapewa taji. Amen. Tutapewa taji, tutatawala na Yesu miaka 1000 na tutaishi na Yesu mbinguni milele na milele milele. Bwana asifiwe. Kwa hiyo makusudi yako ya kuokoka isiwe tu ni kwa sababu unataka Mungu akubariki na vitu vizuri vizuri. Makusudi yako, mwenendo wako isikuwe ni kwa sababu unataka uishi la mstarehe. Hata kuna wakati majaribu yanapokuja yashinde. Amen. Dhambi zinapokuja, unaona dhambi zinakuja kabisa kama maji ile ya dhoruba, maji ya mawimbi inaitwa floods. Ukiona inakuja, wewe shikilia, hata ikiwezekana shikilia miti, maji itakusukuma hivi tena bado utarudi pale na maji. Finally hata maji sinaishanga ile nini? Mafuriko sinaishanga. Ikisha sikupata umesimama. Si ukuwe ushuhuda kwa wenye wengine maji ilichukua. Waseme fulani hakuchukuliwa na maji. Si utakuwa example mzuri? Ni kwa sababu ulikuwa umeweka imani yako kwa nani? Kwa Yesu. Maana Yesu alitembea juu ya maji. Petro akamwambia, kama ni wewe Yesu, hata niamuru na mimi nitembee juu ya maji. Si alitembea? Lakini kwa sababu ya imani hapa akaanza kufanya nini? Kuzama. Ndio akamwambia Yesu, nishike nisiangamie. Bwana asifiwe. Na Yesu akamshika mkono, wakatembea, wakatoka katika ile dhoruba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So katika majaribu mengi ambayo unayoyapata mwaka hii inapoanza, inapoendelea, automatically kuna majaribu utakutana nayo njiani. Yasikumeze, wewe kuwa mvumilivu. Kama sio fulani alinihubiria, mimi sijui singekuwa wapi. Bwana asifiwe. Haleluya. Praise God. So Mungu wetu ni mwaminifu. Tunamshukuru kwa sababu anazidi kutenda mema katika maisha yetu. Katika hali ya majaribu atakuwa na wewe. Katika hali ya dhiki Mungu atakuwa na wewe. Katika hali zote, hata wakati unafurahia, Mungu atakuwa na wewe katika furaha. Maana Biblia inasema kwamba furahini katika Bwana, tena anasema furahini.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So, nataka nisome mstari wa mwisho pale. Inasema kwamba lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Watu waovu wako tu. Watu wabaya wako tu. Lakini wewe sasa usikuwe miongoni mwa wale watu. Wewe kuwa tofauti. Wewe kwa sababu imani yako umefuata imani ya Yesu Kristo, mwenendo wako wa Yesu Kristo, makusudi yako ni kurithi ufalme wa milele. Wewe usikue kama wale watu wabaya, maana wako watazidi kuwepo. Wabaya na watadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Sikia ya mwisho, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Unajua ni akina nani. Amen. Paulo anamwambia Timotheo kwamba wewe unajua ni kwa akina nani uliojifunza kwao. Amen. Sasa wewe ukitembea na watu wabaya, ujue ubaya itakufuata. Ukitembea na watu wazuri, ile mazuri kwa ndani yako itawaambukishia. Haleluya. Yes. Wewe umeshaenda ukajipaka mafuta taa. Kila mahali ukitembea unakuwa unanuka mafuta taa. Ukijipaka marashi ile watu wanapenda. Ukitembea watu wanakufuata, nani huyu? Wanaangalia kuna harufu imepita hapa. Au namna gani? Yes. Eh? Kama wewe umejipaka ile manukato, inaitwa namna gani mafuta ya nini? Perfume. Ile perfume umejipaka, maliza mwaka salama kwa nguvu zake yeye mwenyewe. Haleluya. Hakuna. Ni Mungu. Haleluya. Mungu anatusaidia tunamaliza mwaka, tunaanza mwaka. Kwa hivyo pia huyo Mungu anatusaidia tushinde dhambi, tushinde ubaya wa kila namna. Amen. Haleluya. Praise God. Simame juu. Kwa hivyo mjue katika wokovu tuko katika vita. Sio katika ni raha peke yake. Vita siko vya kiroho. Na hii vita vya kiroho tutapigana kiroho. Tutakuwa watu wa maombi, tutakuwa watu wa kusoma neno, tutakuwa watu wa kushuhudia mambo ya Mungu, tutakuwa watu wa kuwatia wengine moyo. Hata wakati umevunjika moyo, usifike mahali uonekana kama matumaini yako yamekwisha. Haleluya. Na majaribu yanapokuja mengi, hivyo ndio baraka zako pia zinakungojea mbele nyingi ukishinda hayo majaribu. Haleluya. Na ukiona wewe ni Mkristo upate majaribu, jiulize ni kwa nini. Na uombe majaribu ikuje. Maana katika sala ya Baba tunasema Baba utuokoe na yule muovu, usitutie katika majaribu, bali utuokoe na yule muovu. Inua mikono yako juu, mwambie Mungu akusaidie, akutie nguvu katika kila jambo. Asante Mungu wetu, Baba wetu, tunakushukuru, tunasema ni asante. Tusaidie katika mwenendo wa maisha haya tunayoishi Baba, tutie nguvu tukaweza kuyashinda majaribu hata mwaka inapoendelea kuanza na inapoendelea. Baba tusaidie ya kwamba tukaweze kufuata mwenendo wa neno lako, tukaweze kufuata imani, tukaweze kuishi kwa tukiwa wavumilivu na kusimama katika pengo na kuwa ushuhuda kwa wengine na kuwatia moyo na kuwasaidia, ili ya kwamba akaweze pia nao kukujua Yesu na kufuata neno lako kwa sababu ya ushindi mkuu ambao uko mbele yetu. Asante maana ni mwaminifu. Bariki kila mmoja ambaye amesikia neno hili. Bariki kila mmoja ambaye amelisikia mahali anayotazama. Bwana muonekanie, umshindanie, maana tunajua kwamba vita ni vyako na ushindi ni wetu. Asante maana ni Mungu wa baraka, utazidi kuinuliwa katika maisha yetu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mpigie Bwana makofi. Kuwa na imani ya kama Mungu amesikia atakutendea, yeye ni mwaminifu. Hallelujah. Amen. God bless you. Tunaweza keti niwapatie matangazo.